Naam, karibu kiongozi.
Nashukuru. Katika moja ya mambo ambayo yanapelekea vijana wengi kutokudumu katika mahusiano na mahusiano yao kuvunjika hata wasifike kwenye ndoa ni pamoja na upungufu wa elimu ya kutosha kwa habari ya mambo haya yanayohusiana na mahusiano. Kwa hiyo unakuta kuna wengine wanaingia kwenye mahusiano wakiwa hawana maarifa katika kipindi ambacho wamekiingia. Kwa sababu hiyo, kutokana na upungufu wa maarifa yao inapelekea kushindwa kufikia lile lengo ambalo lilikuwepo.
Hapo hapo kwenye upungufu wa elimu, nilikuwa napenda watu tujue, je, hiyo elimu ya mahusiano tunayoiongelea, tukiongelea elimu ya mahusiano kuanzia mahusiano hadi kufikia ndoa, tunaongelea jambo gani?
Ndio. Tunapozungumza habari ya elimu ya mahusiano, uchumba hadi ndoa, hili ni jambo muhimu na ni jambo nyeti kwa sababu swala la ndoa linatanguliwa na swala linaloitwa uchumba. Kwa hiyo uchumba ni hatua ya kwanza ambayo inawapeleka watu wawili katika hatua ya pili inayoitwa ndoa. Kwa hiyo hatua hii ya kwanza inayoitwa uchumba ndio kitu ambacho nazungumzia kwamba kinahitaji maarifa na elimu ya kutosha kiasi ambacho kama hawa wahusika wawili watakuwa na maarifa hayo, wataweza kuingia katika ndoa katika namna iliyo nzuri na yenye kupendeza. Labda kwa haraka haraka nizungumze katika mtazamo wa kibiblia kwa sababu mimi ni mchungaji kama jinsi nilivyojitambulisha, na kama nilivyosema kwamba uchumba ni ile hatua ya awali kabla ya mtu kuingia katika hatua ya ndoa. Kwa hiyo kwa kuanzia hapo ni kwamba kwa watu waliookoka kwanza wanashauriwa, anatakiwa apate mchumba miongoni mwa familia ya watu waliookoka, kwa maana kwamba apate mtu ambaye ni wa ndani ya familia ya Mungu, si nje ya familia ya Mungu, kwa sababu nyingi ambazo zinaweza kuwepo. Moja kati ya sababu ni kwamba endapo atapata mtu ambaye ni nje ya familia ya Mungu, kuna namna ndoa inaweza ikaja kuingia shida au kuingia mgogoro kutokana na utofauti wa kiimani. Kwa hiyo pale anapokuwa ni mtu ambaye ni wa imani moja, maana yake wataweza kutembea pamoja na kushirikiana pamoja kwanza katika swala la wao pamoja na Mungu.